Na kualika katika dakika 30 za kimichezo hapa Azam TV ambazo zitatujuza kiundani kile kilichojiri ndani ya Tanzania pamoja na nje kwingineko, tukifahamu wazi michuano ya Kombe la Dunia inaendelea kushika hatamu. Uchambuzi yakini, taarifa kwa undani zinapatikana hapa. Hisani kubwa ni ya Halotel na maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Ni kualike tu kwa nasi kuanzia sasa mpaka tamati, ambako rubani wako kwa siku ya leo ni mimi Hashim Ibwe. Nikusihi tu uwe nami mpaka mwisho. Naam, baada ya mchezo wa Ufaransa na Uruguay kumalizika, mwenzangu Patrick Nyembera amezungumza na mashabiki wa timu ya taifa ya Ufaransa na kujua maoni yao nini mara baada ya kupata ushindi huo.
Mshike mshike viwanjani, ndi hapo sasa tayari pambano limekamilika, na hapa nipo na mashabiki mbalimbali ambao wanatoka kuangalia mchezo ambao ulikuwa unakutanisha Ufaransa na Uruguay. Bahati nzuri kabisa ninao ndugu zangu kutoka ukanda wetu, ninao ndugu zangu kutoka Sudan, all the way from Khartoum, Sudan, but studying in Russia. Yeah. How are you guys?
Yeah, very good, thank you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, little there. Hello, hello.
Yeah, you've been there before in FIFA Fan Zone, and you have seen the result.
Yeah.
How did you take the result? How was the result for you?
Yeah, it's very good, very good. Because the France team, they played very well, I think.
I think the match is France is like played is very cool, but Uruguay they lose the match, and I love France, you know, man. I'm the France.
You love France?
Yeah, yeah.
On your side?
Yeah, it was very amazing. The people was joking, make anything best for them.
Yeah.
And yourself?
I hope the Uruguay win, but France they have good team. Maybe no.
France.
Yeah. But not bad. France they have good team. I think France will take the cup, the champion. Yeah.
Okay, unaweza ukaangalia kile ambacho walikisema. Yeah, people from France also, yeah, la France, la Blues, la Blues, la Blues, la Blues. Allez, allez, allez.
Hello.
How are you?
It's been a great game. I would really like to emphasize the good friendship between Russian and French people. Everybody was cheering for France. Allez les Bleus, and singing, and everybody was jumping and cheering. When the French scored, it was like fantastic atmosphere. Fantastic.
If you're given a chance to choose, which team will you like to win between Brazil and Belgium?
Definitely Belgium. Belgium are like our friends. They speak French for a bit. No, like, at least the good part of Belgium speak French. So I'm definitely cheering for Belgium. Zero.
You're afraid of Brazil?
No, no.
No, No, no. France the best.
Well,
We already gave them a lesson in '98. Exactly. So we already gave them a lesson in '98, Brazil. So Neymar can just go home and watch the final on TV.
Show me how happy you are. Sing the French song.
Allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus,
allez les Bleus, allez les Bleus. Okay, you're very happy with the result. Did you expect before the game? You were sure that France are going to win this game?
Yes, I was sure that they're going to win.
I'm sure France is going to win.
They were going to win. It was sure. It was sure they're going to win. I think it was a tough game because Uruguay has a great defense, but at the end of the day, they 2-0, great game, fantastic.
And you?
They're fast and they play really hard. And my husband's going to take me to France right when they win.
Oh, really? So now I have to ask your husband again, because he was here and I was having this question. Same question. I know in a few minutes we'll be watching another game, Belgium and Brazil. So here's Brazil, here's Belgium. Which team do you want to win?
Brazil.
And why?
Brazil. Brazil for the show. For the show, it's Brazil.
Why? Brazil for their beautiful women and their sexy men.
Belgium. I was in Belgium one time. I had my very first beer. It was a Chimay, and I said, this is the tastiest beer. When I eventually have a daughter, I will name my daughter Chimay. And my daughter is here from America, and her name is Chimay.
Where's Chimay?
And that's Belgium. And so Belgium will win today.
Okay, unaweza ukasikia watu mbalimbali wakizungumzia ushindi ule ambao Ufaransa imepata. Mashabiki wa Ufaransa wanazungumza, wanafurahia ushindi waliopata na kwamba mchezo umecheza vizuri na timu yao ilikuwa inacheza vizuri zaidi. Lakini swali kubwa ni kwamba wangependa au wangetaka timu gani wakutane nayo baada ya mchezo huu, kwani baadaye Ubelgiji itakuwa inakutana na Ufaransa na wengi wanaitaka Timu Ubelgiji na Brazil, na wengi wanaitaka zaidi Ubelgiji ishinde kuliko Brazil.
Shukran sana Patrick Nyembera na hadithi hiyo ya moja kwa moja kutoka Urusi, ripoti yako hiyo. Na tutoke huko barani Ulaya sasa kuelekea hatua ya robo fainali michuano ya CECAFA Kagame Cup. Timu zilizotinga hatua hiyo zimeendelea na maandalizi sambamba na kujinasib kusonga mbele katika michuano hiyo. Taarifa zaidi na Ramadhan Goda.
Timu za Rayon Sports, JKU na Singida United ni miongoni mwa timu zinazotaraji kuumana katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Kagame Cup itakayoanza Jumapili ya Julai 8 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timu ya JKU licha ya kufuzu kama best loser, kocha Hassan Ramadhan Hamis na nahodha wa timu hiyo Isa Haidar Dau wanaona kikosi chao kipo katika nafasi nzuri ya kupata ushindi dhidi ya Singida United licha ya kukiri ubora walionao wapinzani wao.
Tumeanza mazoezi leo asubuhi katika uwanja wa Uhuru. Tumejaribu kufahamishana katika michezo ambayo iliyopita makosa yetu, sasa hivi tumeweka visawa ili tuweze kucheza uzuri katika mechi ijayo. Kwa tunapata nafasi nyingi, lakini tulikuwa tunashindwa kuzitumia vizuri.
Hali yetu na hamasa tokea tulivyotoka iko vizuri sana. Wachezaji wana morali mpaka sasa hivi, wana morali ya kufanya kitu. Ile Best Loser kwanza imetupa morali mkubwa sana yani, kwa sababu sisi ni mtu wa tatu, lakini nataka tuoneshe kama sisi tulikuwa tunastahili kupata nafasi ya kwanza, sio nafasi ya tatu.
Kwa upande wa wapinzani wao ambao pia ni wawakilishi wengine kutoka Tanzania, timu ya Singida United iliyo chini ya kocha Mzanzibari Hemed Suleiman Morocco wanaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini kutokana na uimara wa kikosi chao wataingia kuisaka tiketi ya nusu fainali dhidi ya vijana hao wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU.
Bado tuna matatizo katika umaliziaji, tuna create nafasi nyingi lakini hatuzitumii, ndio kitu ambacho labda tunaweza tukakifanyia kazi zaidi katika kipindi hichi. JKU ameingia katika robo finali, nafikiri ni timu nzuri, tunahitaji kuwaheshimu kama ambavyo tunaziheshimu timu nyingine zote, na nafikiri mechi itakuwa nzuri kwa sababu na wao wananifahamu vile vile. Kwa hivyo tutajaribu kuangalia wana mapungufu gani ili tuweze kupata matokeo mapema zaidi tunapocheza nao.
Mechi iliyopita kulikuwa na mistake kidogo kidogo, mwalimu kaziongelea mazoezini na akashazirekebisha tayari. Kwa hiyo leo na kesho na Jumapili tunafanya kazi, kwa hiyo Jumatatu nadhani tutakuja tuko vizuri sana.
Timu ya Rayon Sports kutoka Rwanda waliomaliza na alama 5 katika nafasi ya pili kwenye kundi B, wakilingana kila kitu na Gor Mahia ya Kenya kasoro idadi ya kadi za njano. Wenyewe watakuwa na kibarua mbele ya mabingwa watetezi na vinara wa kundi A Azam FC katika hatua hiyo ya robo fainali siku ya Jumatatu.
Timu iko vizuri, hakuna mchezaji ana injury, wachezaji wote wiko wazuri, hakuna shida. Leo tuliowapatia wachezaji rest, tumeanza nani session ya training kesho asubuhi na kufuatilia Jumapili, tuko na mechi Jumatatu.
Kwa upande wa kiungo na nahodha wa kikosi hicho Pierre Kwizera, mbali na kujitamba kufanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Azam, ana shauku na hamu kubwa ya kukutana na waajiri wake wa zamani Simba Sports Club katika michuano hii.
Azam nimeona ni wazuri, wanacheza mpira na leo pia wanacheza mpira. Natumai nikutane na Simba, timu ambayo nimecheza miaka iliyopita. Nitafurahi sana kukutana tena na Simba.
Michezo ya robo fainali itapigwa kwa siku mbili, Julai 8 kwa michezo ya Gor Mahia dhidi ya Vipers na mabingwa wa Tanzania Bara Simba Sports Club dhidi ya AS Sports ya Djibouti, huku Jumatatu ya Julai 9 mabingwa watetezi Azam FC wakiwavaa Rayon Sports ya Rwanda na kisha Singida United kuwakabili JKU katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ramadhan Goda, Azam Sports.
Huna mshika mshike viwanjani, mimi ni Hashim Ibwe, endelea kusalia nasi, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Na moja kwa moja katika mshike mshike viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tulikuwa tumesalia hapa hapa nyumbani Tanzania, timu ya Azam FC hii leo imemtambulisha rasmi kocha mkuu wa timu hiyo Mdachi Hans van der Pluijm ambaye amechukua mikoba ya Aristica Cioaba. Timu za Kalugira alikuwa ni shuhuda na huu ni undani wa taarifa yake.
Ni makao makuu ya klabu ya Azam FC ambapo leo Hans van der Pluijm, kocha mpya mkuu wa klabu hii, anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutaka kuzungumza nao amejiandaaje na mashindano yanayomkabili hapo mbele.
But the most important thing is I love football. And I think most of you, they know how my teams are playing.
Kitu muhimu kwangu, napenda mpira na wengi wenu mnajua timu yangu inachezaje, lakini inatakiwa kuwa na muungano wa kushinda mechi.
But it has to be a combination of good football and winning matches.
Wakati mwingine unacheza mpira mzuri na unapoteza kwa kufungwa 1-0, lakini unapaswa kuwa na muunganiko na mpira mzuri.
Because sometimes you play somewhere, you play a fantastic match, and you can lose with 1-0.
wa mpangilio na watu wakaona kuwa hii ni timu ambayo imejiandaa vizuri.
But we have to combine good football, responsibility, well-organized football that everybody can see.
Mi niko hapa na nachotaka ni kuwa bingwa msimu ujao.
Timu ya taifa ya mchezo wa Rollball Tanzania hivi sasa iko katika maandalizi ya mashindano ya kimataifa. Wameomba serikali na wadau wa michezo nchini kuisaidia timu hiyo ifanye maandalizi mazuri kuelekea michuano mbalimbali ambayo watakwenda kushiriki. Mwenzetu Crispin Malangu amezungumza na mchezaji na kiongozi wa timu hiyo, na hapa anakuja na taarifa zaidi kwenye timu ambayo inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uwanja wa mazoezi.
Na mtazamaji wa kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani, hii leo tumejikita katika mchezo ambao wengi hawaufahamu au haupewi nafasi sana, mchezo wa rollball. Huu mchezo unahusisha michezo takriban mitatu. Tunazungumzia handball, basketball, lakini pia roller skating, hivi viatu vya magurudumu ambavyo wanakimbia kimbia navyo hapa. Lakini mchezo una changamoto kubwa, na hapa tunazungumza na mmoja wa wachezaji wa timu ya Tanzania, Fahadi Waziri, anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anakumbana nazo katika mchezo huu wakiwa wanajiandaa kwa safari ya kwenda kule Misri katika mashindano ya kimataifa.
Sisi changamoto ambazo tunazo kama wachezaji au timu ya taifa kwamba hatuna uwanja maalum wa timu ya taifa kuchezea mchezo wetu. Sisi tumekuja hapa ni kucheza, lakini sio kucheza tunavyotakiwa, kwa sababu sisi inabidi tuwe na magoli ambayo special kwa ajili ya mchezo wetu. Na hayo magoli hapa hatuwezi kuyaleta kwa sababu hapa kuna vioo na kuna magari ya watu, na sisi mpira wetu, shuti zetu huwa tunashuti kwa mikono. So unaweza kashuti vibaya kama hapo ukaweza kuvunja vioo vya watu, tukafukuzwa kabisa, tukakosa hata uwanja ambao hata kubounce kama hapa tunavyo bounce.
Lakini pia tumekutana na mjumbe wa chama cha mchezo huu wa rollball TRBA. Yeye anasemaje? Tunazungumza na Mohamed Athmani ambaye pia ni nahodha wa kikosi hichi cha Tanzania. Timu inateuliwa vipi Mohamed? Hebu tuambie, timu mnaiteua vipi?
Tuna wachezaji kutoka Arusha na imani kuna mashindano ya kirafiki tulicheza na Kenya Taifa Indoor, tulitoa Arusha kama wachezaji watano, tulisafirisha wakaja hapa tukashiriki nao, tukaona wameperform vizuri. Kwa hiyo tunajaribu tunacheza hii ligi ya hapa, mwalimu atachagua wachezaji, ataunganisha na wale wa Arusha, kwa tutaunganisha nguvu kazi ili tuende tukafanye vizuri zaidi.
Shime shime kwa wadau, viongozi wote wanaosikia hivi sasa, kuwasaidia vijana hawa na kuisaidia timu hii kama inavyofanyika katika michezo mingine, hasa soka. Tunaona watu wakidhamini na kupata udhamini mkubwa, japo hatufanyi vizuri kama tunavyotaraji. Kutoka katika viwanja hivi vya Ilala Flats, maeneo ya Lamada jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mshambuliaji chipukizi wa Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania Shaban Idi Chilunda amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Tenerife inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Hispania maarufu kama Segunda Division. Mfungaji huyo bora wa Azam FC amekuwa ni mchezaji wa pili kutoka klabuni hapo baada ya Faridi Musa aliyejiunga na Tenerife kwa mkopo. Tangu kupandishwa kikosi cha wakubwa na kupewa nafasi ya kuanza kwenye mechi mbalimbali za ushindani za Azam FC, Chilunda amekuwa ni mchezaji muhimu kikosini hapo akifungia magoli ya kuamua matokeo. Msimu wa 2017-2018 utasalia kwenye kumbukumbu za nyota huyo baada ya kuanza raundi ya pili ya ligi akitokea kuuguza jeraha lake la nyonga na kufanikiwa kumaliza msimu akiwa na mabao 8 pamoja na kushinda tuzo ya bao bora la mwaka kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
Jaza ndani kule, nafasi ile, Shabani Idi Chilunda, Shabani Idi Chilunda anaiandikia Azam goli la pili na anazidi kuisiliba Azam kwenye nafasi ya pili.
Tukitoka katika soka, macho yetu hivi sasa kwenye kikapu. Jumla ya timu 6 za mpira wa kikapu mkoani Kigoma zinatarajiwa kumenyana hapo kesho katika bonanza maalum litakalofanyika uwanja wa kikapu wa Gymkhana katika manispaa ya Kigoma Ujiji majira ya saa 8 mchana. Kwenye bonanza hilo timu mbili za wakubwa zitawakilishwa na ligi ya kikapu NBL ngazi ya kanda ya magharibi, mikoa ya Kigoma, Tabora na Shinyanga, huku timu mbili za vijana wadogo wakishiriki mashindano kitaifa mwishoni mwa mwaka huu. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Ni katika uwanja wa Gymkhana ambako ni maarufu kwa mchezo huu wa kikapu, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabla ya bonanza hilo la kesho itakayojumuisha jumla ya timu 6, 2 za watoto na 4 za wakubwa, na katika hizo 4, 3 zinatoka manispaa Kigoma Ujiji na moja inatoka wilaya ya Kasulu. Lakini hivi tunavyozungumza tayari hapa katika uwanja huu zipo takriban wachezaji wa timu 3 wakifanya mazoezi ya mwisho. Kuna Spider, kuna Tanganyika, lakini kuna Lakeside. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha hapo kesho Timu mbili zinapatikana ambazo zitawakilisha upande wa ligi ya kikapu ngazi ya kanda.
Kwa watu wenye uwezo wao, kwa hasa kwa mkoa huu wa Kigoma na nje ya mkoa huu wa Kigoma, kama wanaweza kutusaidia vifaa mbalimbali vya kuweza kufanyia mashindano, kufanyia mazoezi, hata vile vile kuweza kudhamini mashindano ya aina nyingi nyingi, kuwepo kuna matamasha mbalimbali, kwa sababu tuna uhaba mkubwa wa wadhamini hasa katika mchezo huu wa basket.
Timu yetu wengi wanachezea mjini ambao Dar es Salaam, kwa hiyo watu wengi wako vizuri, yani wana uzoefu na mashindano. Washacheza ligi kubwa kama hivi UMISETA. Kwa hiyo nategemea mazuri kutoka katika timu yangu.
Anas ni mratibu wa mashindano haya ambaye kimsingi sasa anajaribu kufafanua namna ambavyo mchezo huu kwa hapo kesho utakavyofanyika.
Mwaka huu tumejidhatiti zaidi na tumeanza mapema kwa ajili ya kuweza kukuza mchezo wetu hapa mkoani na pia nje ya mkoa wetu. Kwa hivyo tuna timu nne ambazo za watu wazima tunategemea zitakompiti kesho na timu mbili za watoto ambazo zitakompiti nazo ambazo wanategemea kwenda watoto kwenye mashindano yao Mwanza mwezi wa 12 au mwezi wa 10 Dar es Salaam. Kesho zawadi zitakuwa ni soda.
Ni kushukuru sana Jacob Ruviro kwa taarifa yako hiyo moja kwa moja kutoka kule Kigoma ambako shughuli nzima hiyo ya kikapu itakuwa ikishika hatamu. Na hapo ndo tumefikia tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwa takriban dakika 30 za kufahamu kilichojiri kimichezo, lakini shukrani za dhati ni kwa Halotel pamoja na maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwaheri na usiku mwema.